Wako. Ni kwa sababu kweli ni Mungu mwema. Nataka kusema naitwa Pastor Joyce, bado nimeokoka. Sijaona kitu kinaweza kunitoa kwa Yesu, wala nikambadilisha na kitu chochote, kwa sababu ninapotazama mambo mengi katika dunia hii, sijaona kile hata unaweza linganisha wala kutoshanisha na huyu Mungu. Ni kwa nini? Ni nani angekupa uhai siku ya leo? Bwana apewe sifa. Ni nani angekuamsha? Ulilala na hata hukujua ukaenda wapi. Masaa hiyo hukujijua. Lakini huyu mpendwa wetu Yesu Kristo, huyu Mungu wetu anayetujali, aliyefanya tukaja mahala hapa, tumekuja kumwambia ni asanti. Tumekuja kumwambia kwa hakika sisi hatuna Mungu mwingine kama yeye. Na kwa hivyo yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu asiyolinganishwa na kitu chochote wala kufananishwa. Mwimbaji mmoja ama nani nikasema ya kwamba ni nini kitakacho tutenganiza na huyu Mungu? Ni raha? Hapana. Ni njaa? Hapana. Ni ukosefu? Hapana. Ni nini hicho kitakutenganisha na huyu Mungu aliyekuamsha? Bwana apewe sifa. Ni nini hiyo? Ni kwa sababu bila huyo Mungu sijui raha yako kama ingekuamsha, sijui utajiri wako kama ungekuamsha. Shida, hata kama ni shida hasingekuamsha vile ziko nyingi ama chache. Kwa hivyo hakuna kitu, wadugu wala wadada, itatutenganisha na huyu Mungu wetu. Tunaona ukuu wake ni wa ajabu. Ukuu wa huyu Mungu tunapotafakari jinsi anavyofanya mambo, jinsi Mungu wetu alivyo, jinsi Mungu wetu anaweza fanya mambo, hakuna kitu kitakacho tutenganisha na yeye. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Hata baada ya dunia hii kuna uzima wa milele utakaposhikana na yeye, utakapoamua hutamuacha. Na yeye amesema hata kuacha na wala hata kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingi ninapotafakari mambo ya huyu Mungu wetu, hasa kutoka wakati tulianza hili kanisa mahala hapa, nimeona ukuu wake huyu Mungu, na nimesikia moyo wangu kunyenyekea sana kukaa ndani yake, na si kukaa tu, kutafuta uso wa Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu nimegundua na kujua Mungu huyu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, na Mungu huyu hakuna jambo asiloliweza. Bwana apewe sifa. Hata kama unapitia katika mabonde na milima, hata mabonde inayogiza torotoro, lakini nataka kukuhakikishia vile nimemgundua huyu Mungu jinsi alivyo, yeye hata kama uko pale, ako pamoja na wewe, na ndiposa uko uhai siku ya leo, na ndiposa majaribu ama mashida yale umepatana nayo haijawahi kukumaliza. Bwana apewe sifa. Hata kama ni maugonjwa, ushakuwa katika ugonjwa ama ukaona mtu akiwa kwa shida na uchungu mwingi, lakini kwa sababu ya ukuu wa huyu Mungu aliweza kumtoa mahala pale. Dada yetu Metete akanipa ushuhuda, na dada yetu huwa ninafurahi sana ninapofikiria hiyo ushuhuda wa mama yake. Mama alipelekwa katika ICU na akawa sasa ni kama hayuko tena, hata mashini zilikaa kunyamaza. Lakini ninataka kuona ukuu wa huyu Mungu, na nikafurahia sana wakati alikuwa ananisimulia. Nikaona kweli tukikaa katika huyu Mungu, kwa sababu aliniambia baba yao na mama yao hao wamelelewa katika kanisa. Ati alikuwa naona baba yao akichukua ng'ombe zile zinapelekagwa show ground ya kuonyesha watu wakienda kutoa katika kanisa. Ng'ombe mnajua ni aina gani? Sio ni ile ya grade ile mzuri kabisa, ile inaenda ishindane na mang'ombe zingine. Mnaona ni ng'ombe ya aina gani? Ni ng'ombe imetuzwa, ni ng'ombe kwa hakika mlinzi wa mzazi huyo ana uhakika hii ng'ombe yangu hata kama ni kwa show inaenda kushinda, kwa sababu maziwa venye inatoa ni nyingi kabisa.
Penye mtindo wake ni mtindo wa ajabu. Nataka kusema nini? Ati anachukuaga, alikuwa naona kama nyinyi vile mko watoto hivyo, alikuwa kwenyu nyumbani, ati alikuwa naona wazazi wake wamepiga hiyo ng'ombe wamepeleka katika kanisa na ili ikafanya kazi ya Mungu. Lakini siku moja mama yake akawa katika hospitali, akawa mgonjwa na ugonjwa ukamzindia, ati ya kuwa wacha tu nipeane meteti akawa katika ICU. Lakini mahala pale hata madaktari walikuwa wamewaambia, sasa sisi tumefika mwisho, tunaona hata mashine hazifanyi kazi. Lakini huyu Mungu, mtu mmoja wa familia akamwambia, wachana nayo kwanza. Amechukua kale kaimani kadogo, akasema kuna nguvu mbinguni, hata kama hakunena na kinywa, lakini kwa moyo wake pengine alisema haya, wa daktari wameshindwa, lakini kuna mmoja, nguvu wa nguvu zote, daktari wa madaktari, na anaishi mbinguni, lakini huwa anashuka. Mtu wake anapokuwa kwa shida, anashuka na anamtendea mambo yasiyo ya kawaida. Bwana apewe sifa. Na wakati huo waliokuwa wamekaa jinsi hivyo, huyo Mungu na nguvu hizo ndizo ninanena siku ya leo, vile Mungu anaweza fanya. Ati alifufua mama yake, na sasa mama bado ako uhai. Si tumpigie Bwana makofi. Hata kama umetangazwa na mwanadamu umekufa, huyu Mungu wetu na uweza wake anasema anapasua bahari. Na Steve, unanifurahisha sana, ni huyo wimbo Mungu, wewe ni Mungu unayepasua bahari. Kwa kupasua kwake hakuna anaweza elewa. Nani alielewa hizo mashini Mungu alifanya aje? Hakuna. Lakini mwishowe results zilioneshana amefufuliwa. Ujuzi wa madaktari ulifika mwisho, lakini huyu Mungu na uweza wake aliweza kumfufua. Kwa hivyo tunanena mambo ya huyu Mungu, na siku ya leo ujumbe wetu ni mambo kama hayo, mambo yale Mungu wetu anaweza fanya. Na ujumbe wetu unasema ya kwamba tusiwekee Mungu wetu mipaka. Bwana apewe sifa. Tusimwekee mipaka ati hii hawezi ama kufikia hapo si ai ai. Unaona vile daktari anaweza kuwa anasema tumesoma, lakini mashini ikifika hapo inasoma zero, na ikisoma zero hakuna wakati mtu anakuanga. Afadhali mumuondoe. Lakini kuna yule anapasua hiyo bahari, anapasua mambo yote yale mwanadamu hawezi. Kwa hivyo kumwekea Mungu mipaka hiyo sisi ni yetu, tunajua ati hapo hapo tuna macho yetu na ujuzi wetu haiwezi. Kama jua imewaka hivi upande haitamea. Lakini Mungu wa kupasua mabahari, Mungu huo anafanya maajabu, anaweza. Zinaweza mea kwa Januari na zinaweza funwa hata mingi kuliko siku zile nyingine. Nataka kusema Mungu of the unlimited God. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kunena kwa Mungu aina hiyo, na nataka wana CFM ama watu wa Mungu tujishikie huyu Mungu asiye limited, asiwe wa kuwekewa mipaka, hajui mipaka, that is, hajui mipaka. Kwa hivyo wewe wakati unaweka tu mipaka paka kwa maisha yako, ujue yeye huyu Mungu hajui mipaka. Bwana apewe sifa. Hiyo jambo linaokusumbua limekaa kwa familia yenyu, lina mazunguka, linaenda kwa ukoo huu na ukoo huu, hiyo Mungu anaweza kuimaliza. Bwana apewe sifa. Ni sisi tunaweka mipaka, tunasema maugonjwa yetu. Kwetu tuna ugonjwa wa kisukari, kwetu tunajipatia na hamtaki kutoka katika ile hali, lakini kuna Mungu huyu aliyefanya maajabu akafufua mmoja tunayeona mpaka siku ya leo, tunamfurahia kama watoto wake na jamii. Mungu vile alitenda ni kuonyeshana huyu Mungu hakuna mipaka, na ndiposa ujumbe wetu ni huo unasema the unlimited God. Tusiwekee Mungu mipaka. Ati wana youth, ati Mungu siwezi pita hii Kiingereza, siwezi pita hii hesabu. Kuna Mungu anapasua bahari.
Kuna Mungu anatenda extraordinary things katika maisha yako. Kwa hivyo jitahidi kumpokea na kumuona na ukubwa huyo. Mr. Gatia, huyu Mungu anaweza pasua katika hiyo hali ingine unataka ya kwenda wherever. Ulimaliza kidato hii na tena unataka kwenda hii ingine. Hiyo maisha ingine, kuna Mungu usimwekee mipaka. Ona huyo pilot, useme ni mimi wa hiyo. Ona hiyo ingine unayotamani, sema hii ni yangu. Ni kwa nini? Yule Mungu unayemwabudu, huyu Mungu tunayesema mambo yake, huyu Mungu anaweza yote. Bwana apewe sifa. Na tutaona na njia gani? Tutaona kwa sababu hata katika Biblia kuna mambo yale alifanya watu wakashangaa. Bwana apewe sifa. Kama vile alishangaza hiyo familia. Hata wakati ule kuna mambo Mungu wetu aliyatenda watu wakashangaa. Na hiyo mambo iko katika John 6. John 6 kuanzia 1. Hata kama ni refu lakini mnaijua. Na tutasoma. Baada ya haya Yesu alikwenda ng'ambo ya bahari ya Galilea ambayo pia huitwa bahari ya Tiberia. Umati mkubwa wa watu uliendelea kumfuata kwa sababu waliona ishara nyingi za miujiza alizofanya kwa wagonjwa. Bwana apewe sifa. Kisha Yesu akapanda mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa imekaribia. Yesu alipotazama na kuona ule umati mkubwa wa watu ukimjia, akamwambia Filipo, tutanunua wapi mikate ili watu hawa wale? Aliuliza swali hili kumpima, kwa maana alishajua ya kufanya. Filipo akamjibu, hata fedha kiasi cha dinari 200 hazitoshi kununua mikate ya kuwapa watu hawa, ili kila mtu apate kidogo. Mmoja wa wanafunzi wake aitwaye Andrea, ndugu yake Simoni Petro, akamwambia, hapa kuna mvulana mmoja mwenye mikate mitano ya shayiri na samaki wawili wadogo, lakini hivi watatosha nini kwa umati huu wote? Yesu akasema, waketisheni watu chini. Palikuwa na majani mengi katika eneo lile, nao watu wakaketi. Palikuwa na wanaume wapatao 500,000. Ndipo Yesu akachukua ile mikate, akamshukuru Mungu na kuwagawia wale watu waliokuwa wameketi. Akafanya vivyo hivyo na wale samaki, kila mmoja akawapa kadiri alivyotaka. Watu wote walipokwisha kula na kushiba, akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki vya ile mikate, kisipotee chochote. Hivyo wakavikusanya wakajaza vikapu 12 kwa vipande vya ile mikate mitano ya shayiri na samaki wale wawili wadogo walivyobakishwa na waliokula. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tunaona ni Mungu aina gani. Hata hapo awali katika Biblia tumeona Yesu alifanya mambo yasiyo ya kawaida. Na sasa alifuatwa, watu walijua Yesu anafanya maajabu nyingi ya kuponya, kwa hivyo waliweza kumfuata popote alikuwa naenda. Lakini siku moja Yesu akaona ya kwamba na umati umekuja kwa wingi. Neno la Mungu linasema kulikuwa wanaume, hao ni wanaume 5,000. Na mjue pahala pale palikuwa na watoto na palikuwa na wamama. Hao hawajahesabiwa.
Sasa ni kusema hao watu walikuwa kwa wingi. Bwana apewe sifa. Lakini kukasemekana kuna kijana mmoja ako na mikate mitano na samaki wawili. Bwana apewe sifa. Hata wewe fanya hiyo hesabu, fanya tu hesabu uone mikate mitano kama hapa kwetu saa zile tumefanya tuko na masomo ya ama wa ushirika kasherehe kadogo, mikate mitano ni nini? Na hatujachukua Elementaita, hatujachukua Nakuru, hatujachukua wapi ili wakue pamoja. Lakini sasa tunaongea habari ya mikate mitano na samaki wawili. Huyu Mungu tunayemfuata jinsi anaweza kufanya. Ndiposa tunasema hatutamzuia Mungu, hatutamwekea mipaka, kwa sababu neno la Mungu linasema aliitisha hiyo mikate na hiyo samaki mbili na akaweza kushukuru Mungu. Ni kusema nini? Uwezo ule Mungu wetu ako na, just giving thanks to our Almighty God. Akashukuru Mungu ni kwa sababu ya hizo dogo. Lakini muda tu hizo vitu zikakuwa multiplied. Unaweza kuona vile zilikuwa multiplied. Kushukuru Mungu kwa sababu ya hizo kidogo kilikuweko. Lakini baada ya kushukuru aliweza kupata vyakula cha kutosha, kikakuliwa na wanaume hawa 5,000, mikate mitano na samaki wawili. Bwana apewe sifa. Alipofanya hivyo, watu wakakula wakashiba. Jambo la kustusha ni hii ya kwamba hata after kukula walishiba kama vile mlishiba Sunday. Dongo uliniambia mlishiba kabisa, eh? Kama vile wakashiba kabisa. Na hii wakabakisha vikambo zingine 12. Vile walisikia ati siwezi ongeza kitu hata kidogo kwa mdomo yangu, nikiongeza tu hiyo ingine itatoka yote. Bwana apewe sifa. Na mnajua ni mikate na samaki. Wamekula, samaki zimejaa kwa tumbo zao, mikate zimejaa, wanasikia hawawezi kula tena. Bwana apewe sifa. Huu ndio aina wa huyo Mungu tunayeongea mambo yake, ya kwamba mambo kama hayo ndio anaweza fanya kwa maisha yetu. Kwa hiyo mambo inatusumbua, hiyo kidogo uko nacho, Mungu wetu anaweza kukipanua, anaweza kukipiga mara kikue hiyo kule ushibe wewe na familia yako, na zibaki. Uulizage ni wapi kuna children's home, ni wapi kuko na, ni nani umesikia amelala njaa. Huyo ndio Mungu tunayeongea mambo zake. Ati katika maisha yako anaweza kufanya sijui 360 degrees ikue tofauti hiyo maisha yako. Ulikuwa unajidunisha, ulikuwa unaona wewe hufai, ulikuwa wewe umejikosa, lakini kuna huyu Mungu wa mbinguni anayefanya mambo yasiyo ya kawaida. Mungu akisema leo, wewe hata kukaa area hii unatakiwa mkae na president huko Nairobi, Ruda na nini na nini, hakuna atakayezuia. Bwana apewe sifa. Na tuone hiyo ndio maisha yetu kama wana wa Kristo, kwa sababu huyu Mungu wetu anytime anaweza fanya, tusimwekee mipaka, tumwachilie maisha yetu, tumwachilie mambo yetu yote, tusimwekee mipaka. Si tumeona mikate 5 na samaki 2 zililiwa na watu 500,000 bila wa mama, bila watoto kuhesabiwa. Sasa hiyo ni kusema, na mjue pahala popote wanaume wanakuwaga wachache. Hakuna wakati wanaume wanakuwaga wengi kuliko in a congregation. Kwa hivyo hebu hesabu, pengine tulikuwa 10,000, watoto yetu tumebebana nao elfu ingine 8, kwa sababu hata hawezi kuwa 5. Wamama na watoto, we umechukua wako kadhaa, kwa sababu umeenda pale mkapata muujiza. Hakuna uliyeacha nyumbani, ili because mahala pale mlikuwa mnafuata muujiza yale ilikuwa inafanyiwa na huyu Yesu. Na kwa hivyo si ungebeba jamii yako yote, tungeweza kuona huo umati ulikuwa aina gani.
Ni umati mkubwa kama unavyoona kwa TV, pahali pana umati mkubwa wa watu. Ungeona Yesu akisema mulete hiyo mikate mitano. Hata mmoja wa wanafunzi akauliza, hata kama tuko na pesa ngapi tunaweza nunulia hawa watu mikate na ama vyakula? Kwani huyu anawaza mambo aina gani? Anawaza mambo yasiyowezekana. Hiyo ni kulimiti Mungu. Kwa hivyo hata mbele zetu kulikuwa na hao wanafunzi walikuwa na limit Mungu, hawakuelewa yule wako na yeye pamoja, yeye hana boundaries, hakuna pahali amewekewa mipaka, hakuna fence hawezi ruka, hata kama ni stima, yeye anaweza, atabomoa yote na afikie chenye anataka kukuletea baraka zako, ama mwenye anafikia amletee baraka zake. Hakuna kitu kitakayomzuia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Mungu wetu huyu, Mungu wetu usimdunishe. Nyumba yako ni mwanzo mdogo na Mama John, lakini ninataka kuhakikishia mikate 5 na samaki 2 ililiwa na watu 500, 5,000, ikaliwa na wamama na watoto. Ni nini huyo Mungu hawezi kufanya katika hiyo familia yako? Mradi tu mshikane, mpendane, msikizane, mualike Mungu. Kama hata sasa nyinyi mko pahali pazuri, kwa sababu wewe na mke wako tayari mumekaribisha Mungu na watoto wenyu katika Mungu. Mumeona umuhimu Yesu kuwa ndani yenu, na kwa hivyo Mungu ni nyinyi anatafuta. Mungu ni nyinyi anataka kudiru nao, na ili ajihidhirishe jinsi anaweza fanya. Bwana apewe sifa. Kama alivyoshangaza hao watu wengine, Mungu anataka kushangaza watu kupitia nyinyi. Bwana apewe sifa. Kristi, Mungu anataka kushangaza neighboring na jamii vile anaweza kukutendea. Mwaka unaenda kuendelea, lakini tunajua kuna bahari Mungu atashangaza wengi, atapasua bahari na mambo yako yakakuwa ya kufana, na mambo yako ikakuwa ya kupendeka, na mambo yako ikawa ya baraka. Bwana apewe sifa. Kila mmoja wetu, hata wa vijana wetu wa shule, mjue huyu Mungu hana na boundaries. Usiseme hesabu sitawahi sikia. Kuna Mungu mbinguni anayepindua mambo. Mikate 5, samaki 2 inaliwa na watu 5,000 na wengi. Huyo Mungu tu ndio anawezaga mambo kama hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni mambo ya kutuonyesha ya kwamba hatutamlimit huyu Mungu, hatutamlimit huyu Mungu wetu, ni kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Na hebu tuone mambo kadhaa yale Mungu wetu inatufanya hata wewe moyo wako usikie ya kwamba wewe umekuwa convinced ati ya kwamba hakuna wakati utawekea Mungu mipaka, ati hii hataweza. Hii wewe unaona kwa hakika hata juu hata mbinguni ishikane haitawezekana. Mama Ng'ang'a inawezekana. Hakuna kitu haitawezekana. Mradi tu hivyo unaingiaga nyumba ya Mungu, mradi tu hivyo unamtafuta Mungu, mradi tu hivyo unakuwa una urafiki na huyu Mungu, wewe utapatana na baraka za kustaajabisha. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu waliweza kustuka walipokuwa nafikiria ati sasa anauliza aje sasa watu kama haya Ni kama sasa watu wamefika kutoka hapa mpaka mbele ya police station. Na sasa mimi kama mhubiri ninasema, Metet, tutapea hawa watu nini? Ushindo na pasta. Kwa kweli hiyo ni swali. Kwa sababu hata kuwe aje mtaita saa hii tutaweza pata kitu ya kufidi hawa watu wote? Hata wale tuko tu hapa watapata nini? Lakini ninataka kusema na kutangaza, kuna yule anaweza kufidi watu kutoka hapa na mbele ya Elementaita na samaki 2 na mikate 5. Ni kwa sababu ni nguvu juu ya nguvu zote. Hakuna nguvu iliyo juu yake Mungu. Na tutaona tena ni nini tena alifanya, kwa sababu ndiposa tuweze kujua vile huyu Mungu wetu anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Mwanadamu hawezi. Na ni katika Second Kings 4, Wafalme wa Pili 4 kuanzia 1. Leo hata tuone ili tukienda mbele za Mungu, na wakati wote mnao enda mahala popote, mnajua yule Mungu tunayemtumikia. Sasa huyu ni mama mmoja aliye mume wake alifa. Wacha tu tusome. Mke wa mmoja wa wana wa wanabii akamlilia Elijah akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana. Lakini sasa yule anaye mdai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. Elijah akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie, una nini ndani ya nyumba yako? Akasema, mtumishi wako hana kitu chochote kabisa isipokuwa mafuta kidogo. Nataka tushike hapo, mafuta kidogo. Elisha akasema, sunguka kwa majirani zako wote, ukaomba vyombo vitupu, usiombe vichache. Kisha ingia ndani ya na ujifungie mlango, wewe na wanao. Mimina mafuta kwenye vyombo vyote, na kila kimoja kinapojaa kiweke kando. Yule mjane akaondoka na kujifungia ndani, yeye na wanawe. Wao wakamletea vyombo, nao wakaendelea kumimina mafuta. Vyombo vyote vilipojaa, akamwambia mwanawe, niletee chombo kingine. Lakini mwanawe akamjibu, hakuna chombo kingine kilichobaki. Basi mafuta yakakoma kutiririka. Bwana apewe sifa. Tunataka kuona tena mambo kama haya, ya kwamba na huyu mama alikuwa tu na tumafuta tudogo, lakini Mungu wetu huyu wa kumultiply, ndio tunasema wa kumultiply, akawa mahala pale, akawa na huyu mtumishi wa Mungu nabii, na akaweza kunenea huyu mama, na huyu mama akaona muujiza pamoja na watoto wake. Nataka kusema aje, kuna Mungu anatenda mambo yasiyo ya kawaida. Bwana apewe sifa. Kwa sababu katika hii hali huyu mama alikuwa amefika mwisho. Alikuwa ameona watoto wake sasa wata nini? Watachukuliwa, ni kwa sababu ya deni. Lakini huyu Mungu, usijali na zile deni uko nazo. Mungu wetu njia ya kuzilipa itakuwa ya ajabu. Mungu kukumalizia zile shida uko nazo, hata kama ziko aina gani, anaweza fanya mambo yasiyo ya kawaida. Tunanena mambo ya huyu Mungu anayeweza kujaza mafuta vyombo vitupu kutoka kwa kitu kidogo. Bwana apewe sifa. Ni nini hicho uko nacho kidogo? Ni nini hicho wewe unaona? Unaona hii hata hakuna haja ya kutaja hata mbele zake Mungu. Ni kwa sababu unajikosa, unajidharau, unashindwa wewe. Hiyo dunia ulikuja aje? Na umesahau neno la Mungu linasema hata hujaumbwa katika tumbo la mama yako, yeye alijua. Na wewe unaanza kujiuliza maswali, unaanza kujikemea. Unaanza kukemea maisha yako, unashindwa ulikuja dunia hii aje? Hiyo sio yako. Jua ya kwamba kuna yule atafanya mambo tofauti. Lazima upitie hapo. Lazima huyo mama angekosa kitu na awe na uto tumafuta kidogo. Lazima ile hali ingekuwa watu wakuje na wapate njaa ama waone njaa. Na Mungu wetu akaona watu hawa, ndivyo neno linasema, walikuja asubuhi na sasa ni jioni. Na sasa hawa watu wanajaa. Kama mnavyojua, mtu yeyote ako na mwili na damu, kuna njaa. Mtu huhisi njaa. Na Mungu wetu anajua hivyo. Na akaona ya kwamba huu sasa ni wakati wa kushughulikia tumbo ya kawaida.
Ni kwa sababu nayo inahitajika, lakini hakuna vyakula vile vitaonekana na watu. Lakini atafanya jambo lisio la kawaida, na ili hao watu wote wakule. Nataka kusema Mungu atafanya jambo lisio la kawaida katika maishani mwako, na ili wewe uweze kupata raha, uweze kupata amani, uweze kupata utulivu, uweze kupata nguvu za kuendelea, jamii yako, familia yako, ili iweze kuendelea na kufanikiwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo vya Mungu wetu. Mambo haya aliyatenda, na ili tuweze kujua mambo haya alitenda kwa sababu ya wakati kama huu. Kwa sababu kama hakungekuwa wakati kama huu, sisi hatujui tungekuwa tunajua aje ati Mungu wako mahala hapa. Wale wamemwamini, kama hao watu walikuwa wamemwamini wakija kumsikiza, ni kwa sababu waliona ama walifurahia mambo zake, na akaona ya kwamba atafanya kitu, na ili watakapoenenda hawatakuwa na shaka. Wakati wowote watakuwa katika shida mbalimbali, wakati wowote maisha yao watakumbana na mambo wanaona hii ni mwisho, watafikiria na wakumbuke kuna siku moja huyu Yesu alitenda mambo ikastusha hata waliokuwa na wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tuseme tutashangaza hata wale wako karibu na sisi. Tutawashangaza kwa sababu yale Mungu wetu atakayotenda ni mambo itakayowastua. Bwana apewe sifa. Kwa sababu you can imagine mahala pale huo umati wote after kukula na kubakisha vikapu 12, walienda wakiongea aje? Si walienda wakinena makuu ya huyu Mungu? Walienda kusema, wengine walikiri na wakanyenyekea. Nataka kuona wakati kama huo, wewe dada umefikishiwa hiyo neema, umetembelewa na nguvu na uwezo. Kama anaweza kutendea hao hivyo, na sisi je? Hata sisi tutatendewa. Tusome mstari wa 13 na 15 na 16 tumalizie. Bwana Yesu apewe sifa. Aligawanya bahari akawapitisha. Alifanya maji yasimame imara kama ukuta. Huyo ni Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Ati aligawanya bahari akawapitisha. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu ni wa ajabu. Alifanya maji yakasimama kama ukuta. Unaweza kuona hao watu walipitia mnaona maji. Maji ijiwekanie iwekanie ikuwe kama ukuta. Ukuu na unene na maajabu ya huyu Mungu tunayemfuata ni kwa sababu anaweza yote. Mstari wa 15, alipasua mimba jangwani na akawapa maji tele kama bahari. Bwana apewe sifa. Hey, si ni maajabu? Hebu muone pahali kama hapa vile pamekauka. Pahali pamekauka jangwani, lakini within no time kuwe na lake. Bwana apewe sifa. Hey, si huyu ni Mungu mkuu? Imagine hivyo ndivyo Mungu wetu anaweza fanya katika maishani mwako. Wale wameona umeishiwa, wale wameona wewe ni nyika, wale wameona umekaukiwa ya kabisa, hakuna wakati utafufuka. Wakati huo Mungu achimbue kisima, achimbue bahari. Bahari ni kusema nini? Utere wa baraka zikunyunyushie. Utere wa baraka zinatoka kwako na zinatoka kama mto zikienda mpaka kufikia wengine. Unabariki hata wengine. Yule alikuwa ameambiwa ako nyikani, amekauka, hana mbele wala nyuma, hajulikani hata alitoka wapi, anaishi kwa nini huyu? Mambo mengi, maneno mengi, pengine imefuata kusema ama kuonyeshana jinsi ulivyo wa bure, lakini haitajalisha. Wakati huo huo tu wanaosema ama unaofikiria Mungu anachimbua katika jangwani bahari. Bahari si tu maji toka mfereji. Bwana apewe sifa. Bahari si ni maji nyingi. Kwa hivyo wewe utakuwa mwenye baraka, utapata zako na upate za kubarikiana. Tusome mstari wa 16. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoa vijito kutoka kwenye jabali lililochongoka, akayafanya maji yatiririke kama mito. Bwana apewe sifa. Ni kusema ya kwamba hakuna pahali Mungu hawezi ingia. Ni kusema hakuna pahali Mungu hawezi tenda maajabu yake. Na ili wewe, hii yote hafanyi tu afanye, anafanya kwa sababu ya mtu wake. Kama wewe unapomwamini, pahali umeona sasa hii ni kwale, anasema anaweza chimbua katika hiyo kwale maji itiririke, uonekane umebarikiwa, ageuze maisha yako katika hiyo hali ulionekana. Hata dunia na nchi zote zikutane, huyu mtu hatawahi toka mahali yako. Shida yenye yako nayo hakuna hata sijui hata wale wanasemaga ati hata akitumbukizwa katika supu hata nona. Lakini nataka kusema huyu Mungu wetu hakuna pahali hawezi pita, ili akakutoa mahara pale, na ili akakubariki, na ili akakupeleka mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo tumeona ya kwamba huyu Mungu wetu, huyu Mungu wa ajabu ndio tutakayemfuata. Na kwa hivyo katika ile ujenzi tunajua Bwana apewe sifa, anachimbua, anapasua, atatiririsha, atachimbua kizima mahara pale, na jengo letu litakuwa la kufana. Bwana apewe sifa. Na tuliona sasa, si kusikia, si tuliona vile Mungu wetu anaweza fanya. Meteti, si unajua ukitupea ile kokota mkiwa na Mama Kristo ukienda kulete, hatukujua Mungu wetu anaweza pita, ako na njia zingine. Na mimi ninashangaa na huyu Mungu, ni kwa sababu wakati ule tulifikiria tutaanza nyumba Monday, lakini Mungu mpasua wa bahari, Mungu huo tunayemwamini, kwa sababu yeye ndiyo dereva wetu. Kila wakati tunampatia mambo yetu, na sisi tunamwambia kila wakati, Mungu, hatuwezi bila wewe, na ninataka kila wakati unishike na mkono, ukitoa step moja na mimi ninakanyaga hiyo ingine. Sitaki kwenda mbele zako, sitaki kwenda nikiwa mbele zako, sitaki kutoka upande na upande. Mungu, ninataka kukanyanga hatua zako. Kama viongozi wa hili kanisa tunataka kukanyanga hatua ya Mungu, akituongoza, akituongoza, na ndiposa hatukujua ati vile Meteti tulikuwa tunapanga haikuwa hivyo, kwa sababu hatua ile Mungu wetu alitaka tukanyange ni tugoje mpaka ile siku ya tarehe 8. Bwana apewe sifa. Na ili tupate hayo mabadiliko na tupate zile baraka na ile kizima katika nyikani kichimbuliwe maji, kichimbuliwe bahari. Bwana apewe sifa. Sisi tulipata baraka katika ile nyika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujitie moyo. Nataka kuhakikishia yule Mungu ninawaambiaga mambo yake, hey, ni huyu Mungu aliyegawanya mikate mitano, aliyogawanya samaki wawili kwa hao watu wote. Hiyo ndio imani yangu, na nimemuona na nimemugusa na nimemuhizi, na ninajua bado angali kazini na anaendelea kutenda. Na ninawaambiaga kila mmoja wetu lazima tutakuwa na gari zetu, tusimamishage hapa. Hii ni Shilo, tutakao kuwa mahara hapa tutaendelea kubarikiwa, tutaendelea kupanuliwa mipaka, kwa sababu huyu Mungu ni jana, leo na hata milele. Na mbarikiwe na muinuke juu, msimame, na ili twende mbele za Mungu na tumwambie yeye ni Mungu mpasua wa bahari. Hilo ndio neno ninataka tulishike sana, kwa sababu kupasua si jambo rahisi. Kwa hivyo yeye ana uwepesi, na ndio tunamwambia yeye ni Mungu mpasuaji wa bahari, na yeye hakuna mwingine. Na sisi kama kanisa, yeye ndio tutamfuata, na tusikie ya kwamba tutapeana mambo yetu Yakapasuliwe na huyu Mungu. Tupatie Mungu nafasi na ili akaendelea katika maisha yetu, kwa sababu sisi hatutaweza. Kanisa, tusikie ya kwamba wakati wowote tunapoenenda, tunapoishi, tuseme ya kwamba Mungu, hatutaweza bila wewe. Ni kwa sababu sisi tukifanya, hutaweza kutoboa kisima katika jangwani. Utafika pahali kama hawa wana wa Israeli waone hii ndiyo maji, watapitaje? Lakini ukiwa na huyu Mungu, umempea nafasi ya kuongoze, umempea nafasi ya nyumba yako, umempea nafasi ya watoto wako, atasimama na atengeneze maji barabara. Hivyo anasema nayo maji ikasimama kama ukuta, na wewe utaweza penyea pale na ukaenda ile ng'ambo ingine na ukakuwa mshindi, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.